Mimi naitwa Zaituni Wambura, mzaliwa wa Musoma na uraia wa Kiholanzi.
Ndio. Eh?
Na uraia wa Kiholanzi.
Una uraia wa Kiholanzi. Okay, sawa.
Niliolewa na Mholanzi alafu nikakimbia Uholanzi kwa sababu ya mabomu kunizidia.
Oho.
Nikakimbilia Uingereza, na sasa hivi naishi Uingereza.
Oho. Karibu.
Mimi kilichonileta hapa, nilikuja Jumapili, mimi nilijua nitahudhuria tu ibada ya Jumapili na nitamaliza nitaondoka. Lakini nikaja nikakuta kuna semina. Kwa hiyo ikabidi nibaki. Jumapili nilivyokuja kwenye maombi, nilikuwa na huu mguu unaniuma sana. Kuanzia hapa mpaka huko chini. Kwenye kiuno mpaka chini. Yaani ilikuwa mpaka nyumbani kwangu nikitaka kupanda ngazi mpaka niubebe huu mguu. Lakini ile Jumapili nashangaa cha kushangaa, nilivyotoka kwenye maombi, nimefika pale kwenye lodge nasema mbona mguu siusikii?
Ndio.
Na kweli mpaka sasa hivi sijausikia tena.
Amen. She give glory to God. God have touched her leg. She came here with the pain of her left leg, but now she's free after the Sunday service.
Kwa hiyo nani kakuponya?
Yesu kaniponya.
Yesu kakuponya.
Na mimi nilikujua kutokea kwenye mtandao
Mungu akubariki sana. Ukiwa wapi?
nikiwa huko, na hakuniponya hilo tu, nilianza kuponea kule kule Uingereza.
Uingereza. Aha.
Wakati nimesimamishwa kazi, nikawa nakufuatilia mwaka jana, nafikiri kwenye mwezi wa 9.
Ndio.
Sasa wakati nakufuatilia ndio ulikuwa kwenye yale maombi ya laana. Wakati nakufuatilia ndio nimesimamishwa kazi, manake ni sasa ikabaki mimi nimebaki kitandani tu natazama YouTube. Kwa hiyo mimi YouTube nilikuwa nafuatilia watumishi wengi, lakini nilipokutana na wewe nikasema huyu ndio mtumishi wa kweli. Kwa hiyo nikaendelea kukufuatilia wewe. Basi nilivyoendelea kufuatilia nilikuwa na ile kesi. Ile kesi ilinguruma, kesi ya kusingiziwa tu. Mkubwa wangu hanipendi kwa sababu ya ngozi yangu. Wakanizushia, wakakusanyika watu kama 7 hivi, kila mtu akaunga lake, akaunga lake, huyu kila mtu akasema la kwake. Siku moja naenda kazini na kutwa nasimamishwa na mlinzi, naambiwa huruhusiwi kuingia hapa. Naambiwa kwa sababu gani? Hamna sababu, subiri mkubwa wako anakuja kukupa barua ya kusimamishwa kazi. Kaja nikapewa ile barua nikaipokea, nikasema asante. Nikamwambia mkubwa wangu, najua wewe uko nyuma ya hili tatizo, lakini mimi ninayemwamini ni Yesu na naamini atanitendea. Nikachukua barua yangu nikaitia mkobani, nikatoka, nikaondoka nyumbani. Nikafika nikawakuta watoto. Mama vipi leo mbona umerudi mapema? Nikamwambia sina kazi. Hapa mnavyoniona ni jobless, jobless, sina kazi. Wakaniambia kwa nini imekuwaje? Nikamwambia nimesimamishwa, sijui imekuwaje mpaka nitakapoenda kusikiliza kesi ndio nitajua.
Sasa kesi ikaendelea.
Kesi imeendelea, nikaitwa mara ya kwanza, nikauliza naweza kuja na mwanasheria wangu? Wakaniambia huwezi kuja naye kwa sababu sasa hivi tuko kwenye investigation, bado tuna upelelezi. Nikaongea na mwanasheria wangu akaniambia wewe nenda peke yako, na mimi nikasema siendi peke yangu, mimi niko na Yesu. Nikawa naenda. Kesi ikasikilizwa, ilivyosikilizwa siku ya kwanza maswali mwanasheria akaniambia utakaloulizwa wewe jibu, jibu unavyojua wewe. Nikawa na wajibu na wajibu, nikaondoka, ikapigwa tarehe, nikarudi tena baada.
Mwisho ikawaje?
Sasa mwisho nakumbuka sasa nimeenda na nikaruhusiwa sasa niende na mwanasheria wangu. Sasa mimi nikawa siongei, mwanasheria anaongea. Sasa kesi ikasikilizwa, sasa ndio akaletwa yule mkubwa wa juu zaidi. Akasikiliza na mwanasheria wakaongea, akasema huyu mwanamke ameonewa. Hii kesi haina kichwa wala miguu. Akaniambia kuanzia sasa wewe nenda nyumbani na wewe ndio utawapangia siku gani unayotaka kuja kazini. Yaani huyo mkubwa wangu sasa. Siku gani unataka kuja kazini, na hawezi kurudisha ukaja kuanzia full time kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, umeshakaa nyumbani karibu miezi 6. Kwa hiyo wewe utapanga kama ni kuja siku moja kwa wiki au siku 2, na mshahara utabaki pale pale.
Amen. The second testimony is that God fighted on her side. She had a case at her workplace that the enemy just rose and they accused her with some stuff. But Jesus fights on her side while she was listening to the man of God, Bishop Elibariki Sumbe, on social media when she was attending to the case, and Jesus fought on her side, and then she win, and now she went back to her work.
Sasa nikawa nahudhuria kwa muda wa mwezi, nilirudi kuanzia mwezi wa 3 nafikiri kitu kama hiki. Wa 3 nikawa naenda siku mbili, Jumatatu na Ijumaa. Ikaongezeka baada ya mwezi nikawa naenda siku 3. Sasa nitakavyorudi likizo, sasa nitakuwa naenda
Wamekupa na likizo.
sasa nikapata na kisingizio, nikasema sasa mapito mlionipitisha nataka nipumzike mwezi. Mimi mwenyewe nilikuwa kichwa kitulie.
Kichwa itulie.
Sasa nini nakuja hapa.
Na mshahara mnipe.
Sasa hicho ndio kilichonileta na watoto wangu. Mimi nilikuwa na roho ya kukataliwa sana. Nilianza kukataliwa toka mdogo na wazazi wangu. Mimi mamangu alikuwa na mabwana wawili, lakini yule bwana aliyokuwa anampenda ndo aliniambia mimi ndio baba yangu. Lakini mimi kwa sababu nililelewa na bibi yangu, bibi yangu akaniambia hapana, huyu alipelekewa mimba tayari, mimba ilikuwa kubwa. Sasa hivi unavyoniona hapa, nikitoka hapa madhabahuni mimi naenda kumtafuta babangu. Nakumbuka mara ya mwisho nimemwona babangu nilikuwa na umri wa miaka 3. Mpaka naenda kumtafuta babangu kwenye age ya uzee sasa na wajukuu.
Sasa unajua mahali yuko?
Najua alipo. Najua kijiji alipo, ni kijiji cha 3 kutoka kwetu.
Oh. Oh.
Sasa nilienda kuishi na huyu babangu ambaye wa kusingiziwa. Niliishi naye wakati wa usichana wangu kwenye miaka ya 80. Nikapata mimba ya usichana, nikazaa mtoto, akawa ananifanana mtoto wa kike. Yule mama wa kambo akaja hospitali kuniona na mke wa babangu mkubwa, akamfungua yule mtoto kitovu cha mtoto wangu. Mimi sikuwa na habari, naona nimekaa kitandani nimelala, nilikuwa na umri kama miaka 13, 15 kitu, nilipata mimba mapema. Sasa nashangaa hii damu inatoka wapi? Kujiangalia mimi najiona mimi mbona niko sawa. Kufunua mtoto ndio mtoto ile damu ya mwisho inatoka kwenye kitovu.
Kumbe yeye amefanya hivyo.
Amefungua kitovu.
Muuaji kabisa.
Muuaji. Na ingekuwa miaka hii ningeweza kumfunga, lakini ilikuwa miaka hiyo, ilikuwa serikali bado, ilikuwa miaka ya 80 huko. Kwa hiyo sikuweza kufanya kitu.
Serikali ilikuwepo, wewe sema hawakukuwa na kaza, wanachukuliana kindugu na nini mmalize.
Ilikuwepo lakini sema Kwa hiyo nimekuwa mtu wa mateso, lakini kinachoniuma sana na kukataliwa na kila sehemu. Mimi sikubaliki na mtu. Mimi najiona kama ni mtu natembea ambaye nimekufa, yani ambapo sitambuliki. Sasa kinachoniuma zaidi, mpaka watoto wangu wenyewe wa kunizaa wananikataa. Mpaka mtoto wangu mwenyewe wa kumzaa alishasimama mbele ya wazungu anawaambia, mama, kama wewe unaweza ukanizaa, wewe si mama yangu wewe. Nililia siku hiyo, ningekuwa na ndoo ingejaa machozi. Lakini nilikuwa na rafiki yangu akaniambia, rafiki yangu, chukua tu wewe, huyu mtoto ameshaingiwa na shetani, wewe twende tu. Lakini mtoto alivyokuwa, ikabidi sasa wakati huo ilikuja vitu viwili, mambo ya mtoto na mambo ya mume wangu. Yaani ilikuwa kama nimetumiwa vitu viwili pamoja. Sasa mume wangu naye akawa, mume wangu hakunifukuza, ila niliamua kutoka mwenyewe.
Sasa kwa ajili ya muda, maana sasa kwa ajili ya muda.
Kwa ajili ya muda sasa nimekuja uniombee watoto wangu wafunguliwe waweze
Wewe kwanza umefunguliwa, si ndio?
nimefunguliwa ehe.
Na umeokoka, umesimama vizuri.
Ndio nimeokoka miaka mingi sasa, lakini sijapata kanisa la kuweza kunisimamisha vizuri, lakini maombi mengi wanafuatilia kwenye YouTube.
Fuatilia kwa uaminifu. Kuna watu wengi wamekuja hapa kanisani, wengine wako Faransa, wengine wako Ujerumani, wengine wako England huko huko liko, na wanatufuatilia.
Sasa
Kwa hiyo tafadhali, ukimkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi na ukamtegemea na ukafuata watumishi ambao Mungu anakuelekeza, hautapotea na Mungu ataendelea kukusaidia hatua kwa hatua. Amina.
Amina. Na mimi nilikuwa
Lakini watu kama hawa kwa sababu wameshaunganishwa na madhabahu za ajabu katika ulimwengu wa roho, hasa ikianzia na vizazi vyao. Watu kama hawa ndio maana unakuta tulijifunza yale masomo ya nyuma kama mnakumbuka. Amina.
This type of people, they have already been connected to the altar that we learned this part of teaching that we had.
Ni vizuri kufuatilia yale masomo.
It's better if you go back and review the subjects.
naomba uwe baba yangu wa kiroho niweze kujiunga kwenye kanisa hili, kwa sababu makanisa mengi sasa hivi hakuna uaminifu.
Haya mama, Mungu akubariki, asante sana. Tutaonana na viongozi baada ya muda.
God bless you.
Asante sana.